Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukihadhuru kwa mara nyingine hapa ni Mwanya hapa wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, walilahi alhamdu, tukiwa hapa katika ziara maalum ya maeneo haya ya Mwanya, walilahi alhamdu, kutaka kujua kazi ambazo zinaendelea hapa kwa ndugu yetu Ustadhi Twaha ambaye tutapata maelezo mengi kuhusiana na mji huu na kuhusiana na hili jengo ambalo tunaliona hapa ni jengo la msikiti. Karibu sana Alhabibi, kwanza jitambulishe majina yako matatu, alafu moja kwa moja utatuambia mawili matatu ambayo yanaendelea katika kazi zako za dini.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Twaha Shaaban Abubakar, ni mkazi wa maeneo haya na ni mwalimu wa madarasa hili. Tembelea na wageni wetu hawa, wageni muhimu, wageni wa kheri. Babu Salam kwa mara ya kwanza leo tunao hapa.
Mashaallah.
Tumefurahi sana, tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi yao.
Amin, amin, amin.
Lakini nikieleza kwa ufupi historia ya dini katika mji wetu wa Mwanya, hapa kuna historia ndefu, lakini nitaeleza kwa ufupi.
Naam.
Mimi ni kijana wa kwanza niliopata taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa ndio niliofungua mlango wa watu kwenda kusoma dini maeneo mengine.
Mashaallah, mashaallah.
Kisha baada ya hapo nimeendelea kufuata wenzangu. Lakini kwa historia ya kwetu hapa ilikuwa inafika wakati watu wanaenda msikitini wanakosa hata mtu wa kuwasalisha.
Allahu
Ijumaa kama hii leo wanaweza kukosa hata mkhutubu. Sasa imekwenda ila hali, mimi katika kutoka kwangu lile jambo likawa naliwaza kila wakati hali ya kwetu, mbana pahali pengine kuko tofauti. Basi baada ya muda katika haraka zangu zile za kusoma kiasi nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, niliweka nia ya kurudi hapa kwetu.
Naam.
Nimerudi hapa tukaanza harakati za kusomesha kwa kiasi tulichojaliwa, lakini kukawa kuna hali ngumu sana. Na wakati huo hapa pakitambulika ni sehemu ambazo watu wanakuja tu kulima na kuondoka.
Okay.
Kwa hiyo hata wakipatikana wale wasomi watakaa muda mchache kisha wataondoka, watatuacha sisi na hali zetu. Tukamwomba Mwenyezi Mungu atupe eneo letu. Tukatafuta hili eneo, mimi na wanafunzi wangu tukafanya kazi ya kulima vibarua kupata hela kununua eneo hili la madarasa. Tukanunua eneo lenye wastani wa eka 5. Tuliponunua ile eneo la wastani wa eka 5, ndipo tukaanza harakati za ujenzi wa madarasa ambayo tutaiona hapa, ambayo kwamba ndio madarasa yetu tulikuwa tumeanzia baada ya kuhamahama.
Okay. Ndio.
Madarasa iko hapa mbele. Tukaanza harakati za ujenzi wa madarasa ambayo kwa sasa tukaendelea, tumejenga kama vyumba viwili kama namna mnavyoiona kwa nguvu yetu.
Okay.
Basi tukaendelea kusomea hapa.
Okay.
Ikiwa wakati huo sasa tumeenda na hiyo hali, baada ya muda Mwenyezi Mungu akaamua kuwatoa watu sehemu nyingine, pia wao wanakuja katika kijiji chetu hiki cha Mwanya, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ni mwanya wa kheri.
Okay. Mashaallah.
Basi wakaingia vijana wengine, baadhi yao akiwa vijana wa kwanza walikuwa wamekuja ni mmoja alitokea Waida alikiitwa Yasini, sasa yuko Dar es Salaam na baadhi ya masomo hapa, na mwingine anaitwa Fenyo hapa Njoro na yuko Dar es Salaam.
Okay.
Walipokuja wale vijana kwa nia ya kujiunga wasome hapa, tukafikiri tukasema basi tuanzisha kaji sehemu kwa kulala wanafunzi. Ndipo tulipoanza harakati ya sehemu ya kulala wanafunzi ambao kwamba ni kama namna mtakavyoona katika nyumba hii huku, ndipo wanafunzi wakaanza kulala hawa wawili, wakaungana na baadhi ya vijana wengine wa hapa kwetu.
Okay.
Wakati huo hapa palikuwa ni kama porini, ni porini huku namna mazingira kwa wakati huo ni porini porini, lakini tukasema huku ndio kutatufaa kwa lala hasa tukapata utulivu.
Porini. Okay.
Basi wakaanza kulala hapa, lakini kama pori ikawa inalazimika mimi nije kuanzia hata saa 8 za usiku ili kuja kukaa nao na kuwaliwaza wale usije wakaondoka ule usiku, pakiwa na nyoka humu na vitu vingi.
Allah Allah Allah.
Alhamdulillah, tumeendelea na hiyo hali. Baadaye wakaongezeka vijana wengine kutoka pahali pengine, wakaja wengine kutoka Mwilanje, wengine wakatoka na pahali pengine, wengine wako hapa sasa kutoka Handeni.
Ndio.
Basi tukawa tunao, tukaendelea na hii hali. Mwisho tukaona kutokana na hali zetu hizi sasa kuna haja tuasisi msikiti, na ndio msikiti inshallah utakuwa msikiti mkubwa katika mji wetu. Ndio tukaasisi lile jengo la msikiti ambalo mna
Okay.
haya ndio wanalala wanafunzi.
Kutokana na hali zetu, na inshallah tuko katika harakati, mtuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuyabadilisha. Na hizi mnaona hizi ni mbaazi ambazo kwamba tumelima katika eneo ambalo tumeliongeza.
Okay.
Mwaka huu tumeongeza eneo kama eka 5, kwa eneo hili letu la madarasa ni eka 10.
Mashaallah.
Kutokana na hali ya maisha ya wanafunzi huko kijijini, na kwa asilimia nyingi wanafunzi wanajipikia wenyewe na hali inakuwa ngumu, tukalazimika kwenye ile eneo kwanza tulime mihogo ambayo hii mnaiona sasa hapa.
Okay.
Mihogo hii ndio inatumika wakati fulani kama chakula cha wanafunzi. Tunaendelea hali na tulimelima baadhi ya maeneo ndio tunaweza kuendesha hizi harakati zetu.
Okay.
Alhamdulillah, kutoka kuanza kwa hii madarasa hadi leo wameendelea kuja watu wengi, lakini sio sisi tunawaleta, hatuna nguvu.
Mashaallah.
Ni jambo lenyewe, na kwa nadhari yao Mwenyezi Mungu ndiye anajua wanaona nini. Wakaendelea kutufikia wageni mbalimbali. Karibuni tulikuwa na Said Jafari ameshaondoka, na akaja tena Said Abul Hasani, na leo tunataraji kumpokea Alhabib Said Ahmad Musab kutoka Lamu.
Mashaallah.
Kwa baraka ya dua zao ndio haya mambo yanaenda. Mimi kifupi, hali ya mwanya ilikuwa ni hiyo. Sasa kutoka madarasa hii imewepo hadi sasa hivi alhamdulillah, tunashukuru. Ndio hii madarasa, wakati mwingine wanafunzi wa hapo wanatoka wanaenda kusomesha maeneo mengine, na mji wetu lile na tatizo lilikuwa hakuna hata mhutubu, hakuna msemi. Sasa hivi limeisha, tunaendelea na watu pahali pengine wanakuja kuchukua walimu hapa.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukusikiliza hapa. Hii ni historia ya Mwanya, namna dini ilivyoanza na mikakati ya kuanza kueneza dini katika maeneo haya, tukiwa na mwenyeji wetu hapa Sheikh Twaha. Namna maelezo aliyotupa hapa, yeye ni moja katika vijana wa mwanzo walioweza kusoma dini, yani maana yake baada ya kusoma akawa ni mtu wa mwanzo kutoka kuhama katika mji wake kwenda katika mji mwingine kwenda kupata taaluma ya dini, na baada ya kufanikiwa kile ambacho alichoruzukiwa ndipo aliporejea katika mji wake wa Mwanya na kuweka misingi maalumu ili watu waweze kupata taaluma. Na hapa ni Mwanya, na hapa ni katika kituo chake ambacho mashallah unaona na hawa vijana wote ambao ni vijana ambao waliotoka sehemu mbalimbali, na haya ndio mazingira yao. Ndugu zangu, popote ulipo, mahala popote unapoiona video hii, basi utambue kheri na kuhusu ndugu yangu. Bila mashaka mambo yetu yanakwenda sawa. Na hapa ni Mwanya kama tulivyosema. Sheikh Twaha, labda tukuulize kidogo, tangu umeanzisha madrasa yako, kuweka harakati zako, chuo chako kina miaka mingapi?
Chuo changu hiki toka tumekianza hivi sasa hivi kina mwaka 14.
Mwaka 14.
Mwaka 14.
Na eneo ulolipata manake una takriban eka 10 ambazo hizi za madarasa yako manake.
Za madarasa eka 10.
Ehe. Na unawaambia nini watazamaji wa Babu Salam Online TV wakiwa sasa sisi kama wawakilishi wao tumekuja katika maeneo haya kwa ajili ya kukusikiliza, nini la kuwaambia watu wa kheri ambao mahala popote duniani wanakutazama, lipi wafanye kuhusiana na kuunga mkono kile ambacho unachokifanya katika mji wako wa Mwanya, na hasa wapenzi ambao wakazi wa mji wa hapa ambao waliozao hapa wako nje ya hapa, nini la kuambia Alhabib?
La kwanza ni kuwashukuru kwanza Babu Salami kwa kule kufika kwao.
Naam. Marhaba.
Lakini jambo jingine la pili, kwa wale ambao wataweza kuona hizi taarifa zetu, wajue mwanya kuna mwanya wa kuingiza Kher zao.
Marhaba.
Tunahitaji michango yao, tunahitaji mabati kwa ajili ya msikiti, tunahitaji mabweni ya jengo mazuri kwa ajili ya nani ya vijana kulala, tunahitaji kisima cha maji.
Naam. Marhaba.
Sisi nguvu yetu ni hii kidogo, kutafuta tu maeneo kidogo, tukalima kidogo, tukafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na nguvu yetu, lakini mambo mengi bado yanahitajika.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza, tuna malengo mengi. Jambo la kwanza ni nguvu zao.
Marhaba.
Tunawaomba wajue kuna mwanya wa kuingilia hapa, kuleta Kher zao, kisha wakapata thawabu.
Mashaallah.
Ni na wale ambao tunashirikiana nao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwadumisha katika Kher wanazofanya, na wale ambao bado hawajapata hizi taarifa, tunaamini insha Allah kwa hii taarifa tunawakaribisha muda wowote na wakati wowote.
Amen. Amen. Mashaallah.
Hili jambo ni letu kwa pamoja.
Mashaallah.
Karibuni sana.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV. Hapa ndipo tunapoendelea kuendelea na kujua undani wake, kazi zake ndugu yetu Sheikh Twaha ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie mahala popote ulipo ndugu yangu mtazamaji wa Babu Salam Online TV. Hakika jambo hili litakugusa, naamini utaliunga mkono kwa namna moja ama namna nyingine. Twende katika kipengele cha pili, kutazama nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ndugu yangu ndugu yetu Ustadh Twaha ambayo anaiandikia, ndipo ambapo msikiti ambao ukikamilika ndio utakao msikiti mkubwa kujengwa katika ardhi hii Na katika mji huu wa Mwanya. Twende moja kwa moja tufuatiliane ili tuweze kutambua kheri zinazoendelea. Una mfadhili yoyote ambaye anaendesha majambo haya?
Hapana.
Naam.
Hatuna mfadhili yoyote. Mfadhili ni nguvu zetu tu zile tunazohangaika nazo.
Mashaallah.
Kama namna tulivyoeleza kwa ufupi, tunalo eneo letu tu hapa, na hili tunalimalima na baadhi ya maeneo na watu kidogo wale ambao tunaweza kuwaambia, basi wakatuunga kwa tofali, kwa nondo, kwa mbao, kwa nini.
Ndio. Ndio.
Ndio hatua hii ambayo kwamba tumefikia ni kwa njia kama hili, lakini hatuna mfadhili yoyote ambaye kwamba yeye ndio anatufanyia jambo hili.
Mashaallah.
Kwa hiyo kwa yoyote yule pahali popote duniani tunamkaribisha.
Ndio
Na kwangu kwa ufupi sana la kuambia, hii ni kheri.
Naam.
Kheri haina kabila.
Naam.
Kheri haina nchi.
Mashaallah.
Kheri haina mkoa.
Marhaba.
Kwenye jambo hili hatuna mpaka na mtu yoyote.
Mashaallah.
Kwa hiyo yoyote yule tunamkaribisha ambaye ataona jambo hili, tunamkaribisha aje apate thawabu. Thawabu ziko hapa.
Mashaallah.
Tunamkaribisha mtu yoyote kwenye jambo hili, tunaomba ushirikiano wenu.
Mashaallah. Kuna watu ambao watakayetazama video hii popote walipo duniani, manake wanakuona mubashara, watahitaji kujua, kwa sababu tunaona kwamba mbao zimepigwa, labda kujua baadhi ya majambo ambayo yaliyobakia, kunahitajika bati ngapi, nani na nini na nini ambacho ili waweze kufanyia hili jambo inshallah.
Kwenye swala la bati kunahitajika bati 250.
Bati 250.
Bati 250. Lakini pia bado mambo mengine yote hapa, hakuna milango, hakuna madirisha, hakuna mambo ya plasta yote haya hakuna, na hakuna chochote tulichokuwa nacho.
Mambo ya plasta haya,
Tulichokimiliki kwa sasa hivi ni haya maneno tuliowaambieni kwamba haya tunawakaribisha kuna kheri. Kwa na tuliamua kupiga mbao hivi, tukasema hii kazi yenyewe acha izungumze.
Mashaallah. Ndio.
Lakini inshallah jana tumepokea taarifa ya mtu mmoja kwa ameleta bati mbili.
Mashaallah.
Kwa hiyo hili tu ndio tunalowaambia kwamba panahitajika bati, panahitajika sementi na milango na madirisha na mambo yote.
Na bati moja ni shilingi ngapi thamani yake?
Na bati moja kwa thamani za kwetu ni shilingi 25,000.
25,000. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukumsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa, Sheikh Twaha akitueleza namna ambavyo kheri hii inayofanyika hapa. Msikiti huu ndugu zangu hauna mfadhili, mfadhili mimi na wewe. Wako ambao wanaitamani kheri hii. Namba yako ya mawasiliano moja kwa moja naomba uitaje ili popote walipo waweze kuwasiliana na wewe moja kwa moja ili waweze na wao kufanya kheri yao inshallah.
Bismillah, kwa namba yangu ambayo ndio mara nyingi nazo namba nyingi, lakini hii ndio mara nyingi ukinipigia unaweza kunipata.
Naam. Mashaallah.
Ni namba ya Airtel 0688 45 35 77.
Mashaallah.
0688 45 35 77.
Na jina linakuja?
Na jina linakuja Twaha Abubakari.
Mashaallah.
Jina Twaha Abubakari. Karibuni sana, na hata si kwa tu, hata kunisalimia tu nitafurahi sana.
Mashaallah.
Umetokea mtu huko duniani pahali popote amepiga simu ya kunisalimia, tutafurahi. Karibuni sana.
Mashaallah. Mahala popote ulipo duniani unatakiwa kuungana nasi katika kheri hii. Ulikuwa pamoja nami ni ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam, na hapa ni Mwanya Kiteto, Manyara, Tanzania. Bismillahirrahmanirrahim. Huu ni mwendelezo wa ziara yetu ya Babu Salam katika mji wa Mwanya, na hapa tukiwa na ndugu yangu Sheikh Twaha, mwenyeji wetu wa hapa, ndio msimamizi wa kituo hichi. Alhabibi, madrasa yako inaitwaje?
Marsa hii ni ya ile tuliotoka kule wanaume, inaitwa Madrasatu Riyadha.
Riyadha. Hii
Asili yake hii ilipewa jina na Sheikh wetu Sheikh Juma bin Uthman kutoka Dodoma.
Mashaallah.
Na hii ni Daru Saada, ambapo kwamba hii imezalikana na ile baada ya kuwa mwanzo wanawake na wanaume ukisoma pamoja, lakini kutokana na sababu ambazo wakati mwingine sio nzuri, basi ikatoka lazimika sasa wanawake wao na madarasa yao wenyewe.
Daru Saada,
Na alhamdulillah kunaenda vizuri, na hii imesababishwa na ziara alikuwa ameifanya Al-Habib Said Abubakar Mansab bin Ahmad al-Muhajir ila Allah kutoka Dar es Salaam.
Okay.
Alipokuja kwa mara ya kwanza, tumetoka kule darasani tumefika hapa.
Naam.
Yako mambo alieleza, naeleza kwa ufupi, lakini moja katika jambo aliliashiria ni kuwa hii hapa patatokea madarasa ya wanawake.
Mashaallah.
Hapa ndipo pahali wanaposoma, na kisha wako wachache ambao tunakaa nao wanalala kwenye chumba hiki,
Aha. Kwenye chumba hiki hapa.
kama mtakavyoona kwa pembeni kidogo kuna vyoo vyao, ndio tunaendelea kukamilisha mazingira, na alhamdulillah tunawashukuru, wako watu ambao wako nasi na wako baadhi ya wamama ambao walisema hapana, sisi lazima tuwe na mazingira yetu.
Okay.
Tunawashukuru, na hao nao wana historia, ni wanafunzi wangu ambao tulianza nao toka zamani, tukiwa sehemu moja kwenye kijiji chetu, kuna kitongoji kinaitwa Mzenga, nyumba za mwisho kama unaelekea Njoro.
Okay.
Tulianza kusoma pahali kwa chini ya mti, kuna mgunga ambao tulianza kusomea kule.
Masha.
Kuna mama aliniomba tukaanza kusoma kule, lakini kwa baraka ya nia zao na nini ndio haya baadaye yamekuja kuwa, na kwa sasa tunashughulika na ujenzi wa sehemu yao kusalia ambayo ni hili hapa musalla. Kisha hapa pia itakuwa ni sehemu yao ya kupumzika. Kisha hapa ni sehemu tumeikusudia kuweka vyarahani hapa, kuweka vyarahani, watakuwa wanajifunza hapa kwa ajili ya masuala ya ufundi, ni moja katika nia tulizotia, na tuna nia inshallah pia na mambo ya kompyuta wasome hapa.
Okay.
Lakini pili, kuna sehemu hapa tunakusudia, hili ni darasa la wale watoto wadogo ambao wale wanaanza, tunawaleta wanakuja wanasomea huku.
Okay.
Ndio moja katika mambo ambayo tunaendelea nayo. Alhamdulillah, tunawashukuru watu ambao tunashirikiana nao, ala hasabil akhas mama mmoja hapa kwetu anaitwa Ummul Faruq, ni mmoja kati ya wamama ambao tumetoka nao mbali na mpaka leo bado tuko nao. Yeye ni mtu mzima lakini anajituma sana, na wengine mama wengine wa hapa kijijini kwetu na baadhi ya watu wa vijiji jirani, akiwemo hata diwani wetu viti maalumu, na wenyewe hili ni jambo lao, akija mara kwa mara kutazama. Na hivi tumepokea cherehani kimoja.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo bado tunahitaji virahani lau kwa ufupi tupate vifika hata vitano ya kwanza, lakini tuna malengo mengi. Tupate cherehani kimoja. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya taratibu hizo. Mwenyezi Mungu aweze kulijalia jambo hili na tunashukuru sana.
Shukran sana wapenzi wa watazamaji wa Babu Salam Online TV. Ndivyo mambo yanavyokwenda hapa katika mji wa Mwanya, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Walilahi alhamdu. Hapa tu kama tulivyosikia ni kituo kwa ajili ya mafunzo ya dini upande wa wasichana, upande wa wanawake, upande wa wasichana, ndipo mataaluma ya dini inapopatikana hapa, akiongoza Alhabibi Sheikh Twaha. Kama tulivyosikia hapa, bado harakati zinaendelea kama tulivyoona. Hili ni jengo ambalo linatarajiwa likikamilika insha Allah taala, ndio jengo ambalo watoto wa ibtidaia, watoto wadogo ndipo watakapokuwa wanasomea hapa. Lakini kutakuwa na jengo lingine ambalo tu liko hapa ambalo limeonyeshwa, ndilo jengo ambalo la kujifunzia mabinti ambao wanaishi hapa kwa ajili ya kupata taaluma ya ushonaji hapa, mashallah, kama tulivyosikia. Yani maana yake sio dini tu, la dini na vitendo vyake. Maana yake binti anapotoka hapa amepata elimu ya dini, lakini amepata namna ya kukikidhi, namna ambavyo anaweza kujikidhi katika mahitaji yake ya maisha yake. Maana yake ufundi ambao utakaopata hapa mashallah. Na hili jengo la pili linalofuata ni jengo ambalo watakayeweza kupumzikia hapa, lakini jengo ambalo utakayefuata pale ni jengo ambalo kwa ajili ya muda wa kuswala ukifikia, basi waweze kuswali mahala pale. Ile inaitwa musalla. Na jengo ambalo liko pembezoni yake pale ni jambo la darasa. Ndugu zangu, mahala popote mlipo, watu wa kheri, tuwaunge mkono ndugu zetu, ndio kheri hii. Na kama tulivyosikia, ndio darasa la mwanzo, ndio harakati za mwanzo. Ndugu yetu Sheikh Twaha baada ya kutoka masomoni mwake, hapa ndipo alipokuja kujikita na kusababisha watu wengi kusilimu, na kusababisha watu wengi kutambua dini yao, na kusababisha watu warudi katika kheri. Tukome hapa. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.